Amina. Wewe Amina. Wewe Amina. Vipi? Kwema? Eh?
Ndio mama. Najisikia tu vibaya, kichwa kinauma.
Unajisikia vibaya vipi? Yaani kuna kitu gani hapo unachotapika wewe? Eh? Juzi umekula, umetapika. Leo tena umetoka kula, unatapika. Kweli? Kuna kitu unanificha wewe, si ndio? Wewe, kama kuna kitu unanificha wewe. Amina, Amina. Nadhani unanijua. Si unanielewa wewe?
Ah, kula aleki. Ah, nani tena katupa chakula huyo? Matumizi mabaya ya chakula haya.
Si huyo mwanao hata simuelewi mimi.
Wewe, wa shida gani?
Hamna baba, najisikia tu vibaya, kichwa kinauma, kichefuchefu afu kama homa.
Tokea lini?
Na siku mbili tatu.
Sio juzi, ana wiki nzima huyu. Kila anatapika. Kila anatapika. Mimi hata simuelewi mwanao.
Wewe, my daughter, what's the problem now? Una mimba eh? Wewe kama una mimba lakini uame hapa. Kama una mimba ibidi uame hapa. Sawa, umeona vizuri? Chakula umekuwa roba nzima umeitupa hapa chini hapa. Unajua mimi nafanya kazi gani mpaka napata chakula huko? Wewe mpumbavu nini wewe? Kwa hiyo tayari ushanengeneka huko ushakutia mimba huko.
Eh, mume wangu na wewe. Kwa mtu akitapika na mimba?
Msizidi eh? Msizidi mke wangu. Huyu naye kataka na huyu. Mimi kachunikia kutupa chakula hapa. Mke wangu, kampime bwana huyo. Kampime vizuri tujue kabisa tatizo anasumbuliwa na nini. Kama na mimba nijue. Na kama mimba unahama hapa nakwambia hapa.
Basi nishakuelewa. Sasa usimfokee mtoto.
Naomba ni kama kuna kuku nikute kuku. Naona kuna vipande vipande vya kuku na nini hapa. Na ni wali ule. Sasa nikute kuku hamna. Wewe
Wewe Amina, njoo hapa. Kama kuna kitu unanificha Amina. Kama kuna kitu unanificha Amina. Shauri yako. Nenda ndani huko.
aya vipi huko? Mmeambiwaje huko?
Twende tukaongelee ndani mume wangu. Sasa tutaongeaje hapa nje?
Tukaongelea ndani?
Ndio.
Wewe mpumbavu nini? Kwani mimi hela nilipokupa hela asubuhi nilikupea ndani? Si nilikugea pale mlangoni? Aya, unataka tuongee ndani hapa unaogopa nani hapa? Unamwogopa mtoto unamwogopa nani? Bwana mimi nimekupa shilingi 10,000 bwana. 5,000 ya vipimo, 5,000 ukanunue mboga. Kwa hiyo usinipangie langu, usinipangie masharti bwana. Hebu niambie mmeambiwaje huko?
Sasa mume wangu tutaongeaje hapa nje wakati tuna nyumba? Si tukaongelee ndani, shida iko wapi kwani?
Kaambiwaje wewe ana kaswende na kifadulo? Ana UTI?
Vipimo vinaonekana mwanao mjamzito.
Wampoto. He? Ana nini huyu?
Mwanao mjamzito.
Mama, are you pregnant? Nimeathirika. Mungu wangu nimeathirika mimi. Uso wangu unawekea wapi mimi jamani? Mimi mzee Makulusa mimi ninavyoheshimika, uso wangu unawekea wapi mimi? Wewe una mimba? Hebu niambie sasa hiyo mimba alompa hiyo mimba ni yule aliye kumtolea posa mtu mwingine?
Mume wangu, yani mimi mpaka nachoka. Si bora angekuwa alimtolea barua. Hata sio alomtolea barua, sijui katiwa na nani hiyo mimba.
Mama, mimba mtu mwingine tena.
Ndio.
Mama, hizi zako. Noma wewe. Kukuchunga kote kukaa nyumbani mama, utulie, ushika mimba. Afu sio huyo kutolea barua mtu mwingine. Mwanangu unajua kabisa kwamba tuna wiki mbili tumepokea posa. Na ile yetu ile yenyewe tayari tushaitumbua. Akija kitaka zake tunampa kitu gani? Nampa nini mimi?
Sasa mume wangu unafoka, majirani watasikia na wewe.
Hakuna siri mke wangu. Hapa kuna siri, siri tena kashaiua huyu. Kuna siri tena hapo. Mimba ina siri. Wiki mbili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, tumbo hilo hapo. Alomba mimba sio mtu aliyomtolea barua. Watu waka vikao, washaanza kutoa vikao, wanatoa michango, sherehe ya pambe. Uwanja mkubwa, uwanja kwa ajili yetu. Sherehe watu tusherekee.
Yaani hapa mume wangu kinacho, yaani aseme nani aliyomtia ujauzito. Basi.
Ah, mama kwa kuta mimba nani?
Si useme Amina? Unachogopa nini?
Baba samahani.
Zamani. Yaani mimi stress ambayo inanisumbua yule mwanaume bwana.
Yule mwanaume ni mtata. Akija atakiwasha moto hapa. Yule sasa 32 sio 45 atakiwasha moto hapa tutakuwa tuelewane. Mimi naona kabisa. Nyumba yangu ikiuzwa hii mimi simwelei mtu yoyote.
Jamani. Sasa uze nyumba kwa sababu ya hiyo mali yake.
Wewe mniambie una hapo. Mama tukiangalia koti langu na msuli wangu ufike thamani ya milioni 2 hapa. Hata nyingi sana niwauze wote wawili nyinyi. Mfiki milioni 2 nyinyi.
Jamani.
Mama, hebu toka pasi nikakupiga nikuua mimi. Afu kulea hujui kweli wewe.
Sasa mimi sijui kulea vipi sasa? Wewe ndio unajua kulea Makulusa, si ndio?
Sana. Maana mimi ningeona stoki kutafuta pesa, ningekaa nyumbani nisingepata mimba. Wewe subutu angetokea wapi kwanza? Unakaa cheka mwanangu, mwanangu, mwanangu. Haya huyu hapa. Na kibaya zaidi yule mume wake pale bangi avuti hapa. Bangi anavutia huku yule. Akija hapa, unacheka. Ho ho.
Jamani.
Mtoto kimwangalia mpole, baba nisamee, baba nisamee. Kumbe huko anaachia tu. Mimba komo mbavu. Mwenye kuku mtakula siku nyingine bwana. Simchanganye. Hebu tulia hapa, tulia hapa. Hebu sogea hapa. Wewe uko sawa kweli wewe? Shida yako nini? Unitie aibu. Ilikuwa ina maana gani kusema mwenye mimba mpaka sasa hivi umjue alikugea mimba? Kipi ambacho unachokifikiria? Unawaza nini? Huo ubongo wako una sense kweli huo? Unashindwa kumwambia mama alonigea mimba alonitolea barua. Unaanza kuweka tu vizingiti vizingiti tu vizingiti tu. Ni yako nini?
Sasa baba, namwambiaje mama alonigia mimba alonitolea barua wakati sijawahi kushiriki naye hata tendo?
Sasa kwa nini nawe? Kwa nini usingempa eti ungempa? Yaani kwa nini unasababisha mpaka maisha yangu yanaanza kuwa magumu sasa? Usongo unaweka hapa mimi. Mimi baba yako. Linda heshima yangu. Mama yako akija kujua kama mimi mimba ni ya kwangu, unafikiri itakuwa kwenye hali gani? Mama yako unamjua. Ndugu zetu tunawaambia nini? Mwanangu, niko chini ya miguu yako. Nenda kupata aibu mimi. Hebu nistiri aibu yangu.
Baba, hivyo nafikiria mimi namwambiaje mama nielewe? Eh? Wewe ndio umeyataka yote haya baba kunilagai kwako. Mimi naongeaje na mama na huyu mtoto anakuja kuitwa nani? Yaani mimi namhitaje mdogo wangu, mwanangu, na wewe anakuita nani? Unajua laana nyingine umezitengeneza wewe mwenyewe. Kwa mimi nakuja kumwambia mama mimba ya nani? Nimeshare kitanda kimoja na wewe. Eh? Unafikiri mimi mama namwangaliaje na ndugu zangu nawaangaliaje? Au hao majirani naangalia, baba ameniharibia maisha yangu mpaka sasa hivi sielewi. Naangaliaje watu? Nawaza hata mama namuonea aibu. Wewe ndio umeyataka yote, yote umeyataka wewe kwa tamaa zako ambazo hazina maana yoyote. Angalia sasa faida gani ninayopata mimi zaidi ya mateso. Unafikiri mimi namwangaliaje mama? Hivyo fikiria mama ananichukuliaje? Mimi niishie mume na mama.
Basi, basi. Mimi nilikuwa na wazo kitu kimoja. Nilikuwa na wazo. Kwa sababu yashatokea tayari. Hata kama tukianza kulaumiana ina maana tena. Mwanangu, nilikuwa nafikiria kitu. Hiyo mimba ungeitoa.
Hapana baba, ushaniharibia maisha yangu vya kutosha. Siwezi kutoa mimba. Siwezi, kama ni dhambi imetosha baba, imetosha. Siwezi.
Hivi.
Sasa hivi swala la mwanao umelifikiria nini?
Mimi sijafikiria chochote. Nipo tu hapa.
Nimekuona tu yaani ulivyokuja kukaa tu hapa nikajua kabisa kama uko huko tu. Hapo nikwambia bwana, sasa hivi hapa kanunue nyama upike hapo, utapika vizuri ndio utakuwa na mawazo mazuri. Hii hapa ya mchana, hii hapa ya usiku. Ila swala la uzito unashindwa hata kulifikiria. Upo upo tu. Kwanza yupo ukaondoka.
Yupo amelala.
Sasa mimi nimekaa nimefikiria kitu. Nimekaa nimewaza kama mtoto wa kiume, kama shababi. Kwa sababu mimi najua heshima yangu nilivyoitunza kwa muda mrefu sana. Kwa hichi kitaa, kwa ndugu zangu na familia yangu. Sasa nimekaa nimefikiria, kutokana tayari ana mchumba wake na kashatolewa posa. Lakini kibaya zaidi ile mimba ambayo alikuwa nayo sio aliyomgea alotoa posa. Na hiyo hela ya watu tayari tushakula. Mimi nishakula, sina hata 50 hapa. Na mume wake unajua jinsi alivyokuwa chizi, akija kujua atatuvuruga vuruga hapa mpaka kama hana akili nzuri. Sasa nimekaa nimefikiria kama mtoto wa kiume, ile mimba aliyokuwa nayo tufanye mipango aitoe.
Atoe mimba? Hapana. Sikubaliani na wewe bwana Makulusa. Kwa nini atoe mimba sasa?
Wewe unafikiria au unalopoka tu? Kwani mali imetoka shilingi ngapi hapa? Milioni hizi? Milioni 2 mama. Haya, hizo unazipatia wapi hizo? Tuanzie hapo, unazipatia wapi hizo milioni 2 hapa? Anataka mwenyewe basi sawa, mke wenu, mtoto wenu simtaki hata kumuoa, nataka kama hela yangu. Unayo hapo kuitoa? Wewe usinichanganye bwana. Usinivuruge. Basi kama vitu gani majukumu basi? Tugane majukumu basi pale. Wewe toa milioni 1, mimi ndio milioni 1. Mmetoka mimi na nyumba na mashamba pale. Wewe si utampa nini?
Sasa mimi milioni 1 naitolea wapi? Hapa cha msingi tumuite Amina atuambie mwenye mimba ile nani.
Mwenye mimba akiwa taila huko. Akiwa kichaa huko.
Sasa anachukua mzigo wake.
Bure. Ha, ili unataka kupiga kitofali wewe? Bure. Mama nisikize bwana, nikwambia kitu kimoja bwana, nisikize usinichanganye kichwa bwana. Sijui umeelewa vizuri?
Basi Makea sio mimi, nimuite. Amina. Amina. Njoo.
Mama huyo. Mke wangu. Ngoja nikacheze draft kidogo.
Unaenda wapi sasa? Ndio huyu tuongee naye. Sasa unaniacha mimi peke yangu vipi?
Mama. Binti. Chenye. Umependeza mwanangu. Mama bwana, mimi sio maneno yangu haya. Ehe, usikusema mwana baba hapa ningekwambia ukaanza kuongea mambo mengine ukanivunjia adabu. Maana mama yako. Mako bwana kaniita bwana, mume wangu mimi nilikuwa na wazo. Wazo nilikuwa nalifikiria. Sio mimi. Nielewe vizuri. Sio mimi mama. Usije kuongea ukaniaibisha. Ni mama yako, maana mama yako amesema hivi, nikwambie mimi kama baba yako, kwa sababu akasema ati sio aniogopa, sio aniogopa kweli, sio niogopi, kwamba hiyo mimba ulikuwa nayo uitoe. Sio mimi.
Mama wewe ndio unasema hivyo? Mama wewe ndio unasema hivyo? Hivyo mama, unajua madhara ya kutoa mimba?
Mwambie huyo.
Hivyo Ashumu ungenitoa mimi ningekuwepo hapa saizi?
Nashangaa.
Eh? Alafu hii mimba inawakera nini kwani? Mimba ina baba, hakuna mimba isiyokuwa na baba. Na kama inawakera mnaona labda nitawamalizia ugali wenu. Nina uwezo wa kuondoka nikaenda nikaelea mimba yangu na ikazaliwa. Na atakapozaliwa mtoto majibu yatapatikana. Lakini swala la kutoa mimba halipo. Nadhani tumeelewana.
Ila Amina mwanangu, sijaongea kwa ubaya. Tushakula hela za watu, alafu tunapatia wapi hela za kurudisha?
Ndio mwache tamaa, mrudishe hela za watu. Mimi nitoe mimba kisa hela?
Wewe Amina. Amina.
Anaenda wapi sasa kule?
Sasa unamuuliza nani?
Sikawaje huyu siku hizi mtoto kawaje? Sikawaje kaje kawaje? Wewe ngoja tu, wewe ngoja tu. Mimi siku ndaja kumletea baga yule. Nitenda zangu huko wapi huko wanapoza mabaga wale. Sio Tandale, sio Manzese, nachukua zangu baga na mletea afu katikati na dawa kutoa mimba. Anakula mimba.
Sasa unaenda wapi?
Ah. Ngoja Nikapumzika kichwa huko. Nikacheza zangu draft huko.
Sasa bado tukae tuyamalize au unaondoka?
Utakaa nini vipi na wewe bwana unakaa ukapita
Vima mtu.
Poa ba mtu.
Mbona maskani tena imekuwaje?
Amna, nimekumbuka tu ngasa nije nikuangalie.
Mwenyewe nimekumisi mama mtu, lakini usijali, si unajua sherehe sinakaribia hiyo, tutakaa wote. Yaani pika pakua, yani wewe mimi sitoki maskani, yani ile ndani pika pakua. Uongo.
Hivi ikitokea babangu akakataa tusioane, yani akachukua mahali kwa mtu mwingine, maana babangu ana tamaa tamaa.
Semaje? Kwa hiyo lazima litendeke. Yaani akatae tu hivi hivi, unajua mimi nimetoa bei gani? Zile hela unajua mimi nimefanya vipi wewe? Oya, ndoa ipo mama mtu. Sikufichi. Akatae asikatae, mimi nakubeba. Sema vipi, mwambie wewe babako. Wewe mwambie wewe babako nitamnyosha miguu ile. Oya, ndoa ipo na wewe nakuoa na vile tu baridi tu.
Baby.
So baby bwana, mambo tunatoana kwenye mchezo kama hivyo.
Mimi niko nakutania tu baba.
Unitanie wapi mambo mengine au matani sometimes unakwaga ukweli. Oya, hii yaani akatae. Ah we. Janjua vizuri wewe mamtu. Ah. Usifanye hivyo bwana, siku nyingine bwana, ujue mimi na matatizo ya moyo ujue. Utaniua bure mtoto wa watu. Sawa mamtu.
Haya ba mtu.
Kwa wapi sasa unaenda?
Nyumbani.
Kuwa makini basi sawa.
Ah, bye.
Ah, take care. I love you.
Ah, mwanangu, naona unafanya fanya usafi. We Amina. Amina. Unaweza ukapata muda wako, nataka kuongea na wewe. Nisikize nikwambie kitu mwanangu. Leo nimekuja kama rafiki. Na ukumbuka mtoto wa kike na mama ndo rafiki. Naomba uniambie kila kitu wala usinifiche. Nani amekutia ujauzito? Kwa hiyo mimi naongea una kazi ya kufagia, si ndio? Kwa hiyo jambo langu nilokuja nalo hapa halina maana. Hivi ushawahi kuona wapi mtoto mwanamke anamficha mwanamke mwenzie? We Amina. Amina. Mtoto ni jeuri huyu. Sasa sijui ni mimba, sijui ni ujeuri wake tu, hata sielewi. Haya, ngoja tuone.
We. Aya, utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Hivi wewe unajua unaweza kunikimbia katika maisha yako? Abadani. Hata siku moja huwezi kunikimbia. Muulize mke wangu. Aliriki kunikimbia mimi. Nikamtafuta huku na kule. Nikaenda katika vijiji vya ndani ndani kwa Soweto. Nikampata. Kwa sababu alinikimbia eti kwa sababu kila siku ya Mungu namlisha ugali na maharage. Lakini nikaenda kumkamata. Sasa wewe mtoto mdogo kama wewe, unataka kunikimbia mimi, utaweza? Kijana, Nakuonea huruma sana katika maisha yako. Na huwezi kunikimbia, sahau. Sasa nataka uniambie kitu kimoja. Unajua nini kuhusu mimi?
Mimi mzee wangu, mimi mbona sijui kitu chochote.
Hujui kitu chochote?
Mimi sijui kitu chochote.
Eti sijui kitu chochote.
Mzee, ile hofu yako tu, mimi sijui kitu chochote.
Sasa kwa nini unanikimbia?
Sasa mimi si ni mwanariadha. Mimi mwanariadha.
Hii staili hii hata kwa ongei. Baba, nisikilize bwana. Na buku ili hapa, shika buku bwana.
Ah.
Mambo sio mengi, nina buku, shika buku kwanza. Buku ya kwako hiyo.
Ya kwangu hii.
Yako buku hiyo.
Asante mzee.
Umeona buku hiyo?
Ndio.
Safi. Sasa nataka uniambie.
Yaani umenipa niweke mfukoni, yani yangu au ni?
Ya kwako hiyo baba.
Ah.
Hiyo ya kwako. Sio umeelewa?
Asante.
Hiyo ya kwako.
Asante.
Sasa nataka uniambie kwamba ulisikia nini wakati tunaongea binti yangu pale.
Ah, hapana, sijasikia kitu chochote.
Ulisikia chochote?
Sijasikia chochote.
Baba. Aya, nakuongeza buku nyingine hii hapa. Shika. Hapo je, unaweza kuniambia ulisikia nini wakati tunaongea binti yangu?
Kwa mimi nilivyosikia pale kwamba wewe ndo mwenye ujauzito wa binti yako.
Wewe umesikia. Sasa ulivyosikia hizo habari, kuna mtu yeyote ushakumfikishia hizo habari?
Hapana, sijamwambia mtu yoyote.
Huyo mtoto. Umefanya vizuri sana kijana. Sasa kijana, naomba isiri ibaki mimi na wewe.
Ndio.
Sio umeelewa? Na kuongeza buku nyingine hii hapa. Usije kumwambia mtu bwana. Tuko sawa sawa? Sawa sawa kijana?
Tuko sawa. Sawa.
Nataka isiri iwe ya kwetu mimi, baina yangu mimi na wewe. Usije kumwambia mtu yoyote. Si umeelewa?
Ndio.
Aya, chukua buku nyingine. Chukua buku nyingine. Hii hapa. Na kijana, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Umetoboa maisha yako wewe, wewe kitonga. Slope. Umeelewa vizuri? Yaani shida ndogo ndogo hizi tena. Sawa. Na nataka nikwambie kitu kimoja, nikupe ofa.
Ndio.
Kila ukikutana na mimi una buku. Una buku yako.
Kweli?
Na ukiwa anything problem yoyote, kitu chochote kile una shida nacho, call me. Nitafute nitakusaidia.
Kweli?
Kijana wewe, ushatoboa. Ushatoboa. Bwana usimwambie mtu bwana.
Mimi simwambii mtu.
Ukija kulopoka bwana.
Mimi simwambii mtu mzee wangu.
Unaidi hiyo?
Kweli?
Au sio? Kijana huyo.
Nimeshakuelewa mzee.
Aya, chukua buku nyingine. Au utauponza. Sawa. Aya, nenda nyumbani.
Asante mzee wangu.
Mamina.
Uko huku?
Sina kwamba ubadilishe pumba pale.
Nimesahau kabisa mume wangu. Naomba nisamehe.
Mke wangu. Mke wangu. Yaani pumba za kuku zinakaa siku tatu nzima. Pumba zinakuwa nyeusi kama mimi bwana.
Nisamehe nimekwambia.
Ndio maana kuku wangu anakonda bwana.
Odi. Shikamoo mzee.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Vipi na nini shida tena?
Sasa mzee, katika pita pita zangu hivi mimi kwa nina shida.
Shida? Shida gani?
Na wewe ndo mtetezi wangu, unaweza ukanisaidia. Mimi kiukweli leo nyumbani msosi hamna. Kwa hiyo nimekuja kujitetea kwako ili nipate chakula.
Kwa unataka kula?
Nataka kula.
Mama chanja, vipi chakula kipo au kimeisha?
Chakula kimeisha. Na sijapika bado.
Mke wako huyu anapika, kwani kuna shida gani? Mke wako anapika.
Unasemaje? Anaona kupikia kama nani? Eh? Wewe nisikilize, usinipelekeshe, mimi sio mkeo. Sawa? Wala wewe sio mume wangu. Uniambia nikae jikoni nikupikie. Wewe usinizoee. Umenielewa wewe?
Basi mke wangu, basi mke wangu, basi.
Huyo mke wako atanipiga hata kibao huyu.
Hapana basi, mimi nitakupikia baba.
Fanya hivyo mzee wangu.
Mimi nakupikia. Sija nakuomba baba.
Njaa inauma kisenge.
Mimi nakupikia, haina shida.
Umpikie vipi mume wangu? Yaani unampikiaje mtoto kama wewe? Yaani katoka huko na njaa zake uje umpikie wewe kweli?
Baba kaa hapa baba, mimi nakupikia.
Nakaa.
Mzee, nipe simu hapo kwanza kama ina bando.
Ah, ina bando.
Ina bando?
Ina bando baba.
Nipe.
Bando lipo jingi. Peruzi hapo. Dakika 2 tu.
Yeah.
Kwani mume wangu na matatizo gani? Mbona mimi sikuelewi kabisa eh? Yaani mtoto kama huyu anakaa na kupelekesha unakaa jikoni na unampikia kweli? Mbona mimi sikuelewi wewe kabisa Makulusa?
Mama, unapika umechoka?
Mimi sipiki.
Ah, nenda kabadilishe pumba za kuku kule. Badilishe pumba za kuku ko. Kabadilishe pumba kule. Kabadilishe pumba.
Mzee.
Dakika moja nakupikia baba, sawa?
Wewe fanya faster.
Nakupikia.
Fanya hivyo basi. Njaa inauma.
Bamko vipi, mbona mapepe?
Ah, safi tu. Shikamoo, shikamoo. Vipi? Maraba.
Kuna mtu kazingua nini?
Huku.
Sema, maana wewe umepita kazini kwetu jue.
Hajazingua. Baba, piga kazi tu.
Au sio?
Piga kazi. Piga kazi.
Sasa sikia bamkwe. Mimi nina makalama yangu kwako.
Aya.
Tulia basi, acha mapepe haya nini sasa? Oh, sasa sikia. Sisi upande wa kwetu familia yetu sisi wote hatuna ngendembwe. Yaani nongolo wanje.
Baba, sio kwenu tu, hata kuta kuna ngolo wanje.
Au sio? Unajua nimemaanisha nini?
Ah, sijui umeongea nini baba.
So nafika siku ya ndoa pale, shehe kashaweka ubani wake, mimi nimeshaoa, nishachukua jiko, alafu nafika kule vyumbani kumfuata mke wangu, watu wananizuia. Oya, bamkwe. Hujaiona sura yangu ya pili ujue.
Ah, nasitaka hata kuiona baba. Na hakuna mtu atasubutu.
Ndio nakwambiaje, waambie kabisa. Mimi nikifika pale nachukua mke.
Ah, mimi haina shida nitawaambia.
Hakuna mambo haya kuzuiana kwenye mlangoni.
Hauzuiliwi baba wao. Huna siwezi kuzuia. Kisu lako mtu akuzuia pale, hajitaki hajitaki.
Nabeba panga kwanza siku hiyo.
Ah, baba. Haya, haina shida.
Au vipi? Baridi. Sema nini? Mwambie mchumba wangu asizurure zurure.
Ah, ile limeisha hilo.
Mimi nataka awe mpya.
Sawa.
Si mpya mwenye mpya ule.
Mpe hajaguswa bado.
Na
Naongeza tatizo lingine tena. Haya baba, naomba nipite bana. Nataka naye msikitini kidogo.
baridi chapu basi. Ila nini? Mwambie asizurure zurure mchumba.
Mpe kwa ume mimbi yako utakawale mpya. Haya, sawa mpya baba.
Odi wenyewe. Asante. Habari?
Salama kwema.
Kwema. Nimeitikia wito wako.
Karibu ndani.
Hivi kweli nikaribie ndani? Nyumba kodi silipi mimi. Sijui aliyejenga, mwanamume aliyetimia anaweza akafanya mambo. Ukaingia kwenye nyumba ambayo hujui thamani yake. Hayo mambo anafanya hao vijana ovyo ovyo.
Kwani kuna shida gani?
Nimekuja hapa kujua hatima ya mwanao. Kwanza Amina yuko wapi?
Amina ipo ndani amelala.
Nitie hapa.
Amina! Amina!
Abe.
Lakini tukaongelee ndani.
Kwangu hayo mambo anafanywa hao vijana wa barabarani. Njoo hapa. Marahaba wewe. Ehe, nini kinaendelea kati ya wewe na mama yako?
Mimi sijui.
Hujui eh? Aha. Sasa wewe barua mmepokea, mahari mmekula, saizi ujauzito ndio unanipigia simu. Kwa nini huyu mtoto umechukua majukumu wewe na huyo kigagula mwenzio unalala naye ndani kuchukua barua, hivyo hivyo mkachukua na mahari, mtoto huyo hapo leo mjamzito. Ina maana katika malengo ya maisha ya mtoto wa Kitanzania ni kubeba mimba na kuolewa. Kwa nini kunishirikisha mimi? Hebu nisikilize tena. Kama tetea ajui jogoo mwenye hayo mayai, wewe utajibu. Amina, sogea hapa. Kabla sijakutengua nyonga, niambie mimba ya nani? Sinaongea na wewe, ya nani mimba? Eh?
Nasema
Ah, ya nani?
Wewe, hey, jamani. Wewe sigai. Ah! Wewe mara ngapi nakwambia kuhusu huyu? Nishikwambia sitaki kanyage hapa.
Simpendi kama hata kumuona hapa. Kwa hiyo ningechelewa kidogo angeingia ndani, si ndo manake? Wewe mwanamke una kichwa mtangazaji.
Kaka, nisikilize. Umeoa mwanamke hujaoa na mtoto. Yaani kama umechukua kanga umeipenda, kumbuka kuna aliyeweka maandishi. Wewe nawataka nyumbani na mwanao.
Maandiko mwenyewe mpumbavu nini wewe? Wewe mpumbavu kweli wewe? Haya ndio masaa kuchukua mwanamke ambaye tayari kishazaa tayari. Kwa hiyo ukijisikia tu muda wote kukutana makutana na mzee mzee, sio manake? Una nini wewe? Haya umemkuta fanya nini hapa? Anakutuma mpige simu aje hapa ni nani? Una shida gani? Haya unaongea nini? Ah. Wewe una kipele wewe. Na nina mashaka na wewe. Usikute ndani kwa sababu anaingia ndani huko. Haya makosa kwa msiongea huko mpaka mwingie kwangu hapa. Kesi mimba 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 for what? Kama mimba dunia, kama babu yake hataki kulea mimi babake nipo second of ring hapo wewe mama, ingia ndani. Wewe kesi mimba mimba mimba. Mtoto akikaa hali vizuri, ashindi vizuri sababu ya mimba.
Abe.
Mamako umwagaje huko?
Sasa nimebeba ndoo, nimwambia naenda kuchota maji.
Sasa hivi nilipokuwa naongea na baba yako pale, nimepatia au nimekosea?
Wewe tena. Wewe unaonaje? Hivyo uone kama umeongeza tatizo. Yaani baba pale kaja ana hasira, mmekula mahari yake, hamjampa hata mia, bado nina mimba haijulikani ya nani, bado unakuwa mkali. Na wakati wewe ndo mwenye majanga, bado uweke naye urafiki, umpetipeti asahau, mjifanye mnakaa mnaongea kama watu wazima, mnalisolve vipi? Wewe tena umeenda kumtibua. Nimebeba mimba, haijulikani baba. Bado tena baada ya kuwa mpole uongee na mzee mwenzio mjue mnaseti vipi, uwe mpole ili umlagailagai tufiche hichi kiumbe. Wewe tena unajifanya mkali, anakuja unamfukuza unamtukana. Mmekula mahari, hamjamshirikisha. Sasa hivi kwenye matatizo nina mimba ndio mnamshirikisha. Nafu anakuja ajue jinsi gani ya kusolve, unajifanya mkali. Haya akija kujua hii mimba inakuwaje?
Hapana, mimi bwana niko sina nia mbaya bwana. Mimi bwana nimekuja pale kwa mbwembwe zote kwa sababu yako. Wewe ungeniponza. Ndio pale nikaingia pale pale pap. Kama Bruce Lee nikaingia chwa chwa chwa. Nikamtuliza mzee wako, nikamtuliza mama yako, nikakutuliza na wewe. Nikacheza kama Pele. Nikasema mimba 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 ya nyoko. Kia ndani. Toka toka toka. Mbona kafyata?
Kwa hiyo mwenyewe ule umeona ujanja. Hivyo unamjua yule mzee vizuri? Babangu ni mkali, ni dictator. Yaani pale sio kuvutwa nywele, ile ilikuwa nakula na vifuti na ngumi. Kwa hiyo kifuatacho ilibidi niongee ukweli kwa usalama wangu. Wala sifi na jipu mdomoni.
Ah! Wampoto wewe usisubutu bwana. Yaani usije kasubutu bwana. Ah! Na kwa ungesema kweli pale. Bwana usije kumwambia baba yako bwana. Wewe mimi nitajua nitafanyaje bwana? Mimi mtu mzima bwana, najua nitafanyaje. Hiyo swala litakuwa liko vizuri tu. Wewe nenda na mambo yako bwana. Amina. Bwana mimi nimekumisi bwana. Nimekumisi mama. Unajua tena hilo shamba nataka nikamwagilie maua. Maana maji yamejaa full tank.
Yaani sijui ukoje. Shauri yako, lakini I'm never free.
Au mama Jini kuchutia wapi? Kwa Mama Juma au kwa mama Sikujua?
Nitakapokutana natoka.
Sasa usichelewe sasa. Uende kwa mamako kule uko msiside kazi kazi huko.
Shauri yako, lakini ukweli unamweka mtu huru.
Mbavu. Kumbe nimecheza kama Pele, angenitaja huyu mbwa. Ah, sema noma haki ya Mungu. Nipoingia pale tuliza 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 tuliza. Ingiza ndani. Shenzi. Mabaki. Sasa hapa mimi hapa nifanye mpango mimba ile itoke ile. Subiri tu nitajua nafanya nini mwenyewe. Hawezi kunishinda mtoto.
Jasmine, Jasmine mke wangu.
Mzazi mwenzangu, na kuita jina lako kwa mara tatu kwa kuweka kituo, nukta na herufi kubwa kwenye maneno yangu. Umeniboa, umeniuzi na umenikwaza. Ingekuwa ni mamlaka yangu ya pepo ulikuwa unaingia motoni leo. Ni tamaa za fedha, mmekula mahali, sikatai. Lakini leo hii tetea wangu juu ya tajogoo aliyemwekea mayai tumboni. Naumia. Ninachoahidi na kuambia, nitamtoa mtu ya tumboni badala ya moyoni. Nitaanza na huyo mume wako, nitamaliza na huyu aliyempa mimba mwanangu.
Amina, shida nini mama? Basi naye tuzungumze, mama unasubiri kama Mbappe. Unajua Amina bwana, ukishamkuta mtu kabla hujaweza kumlaumu, lazima kwanza umuulize umesimama na nani? Who are you? By the way. Unaweza sasa kulopoka lopoka tunapoka ili iweje? Mimi pale nilikuta na dada akaniambia bwana, samani mzee, nataka niende kwa mzee Bushiri. Sasa mzee Bushiri mimi sinamjua, ndo mzee mwenzangu bwana. Sasa nataka nimwelekeze kona ya kwanza tu. Wewe pia unatokea.
Hivyo mzee anifahamu sina akili eh? Mbona uliziki wenzio umalaya anafanya ujanani unafanya uzeeni? Usichokipata nini labda? Mamangu akupi nini? Umenengeneka huko. Umeona utosheki kwa mama, umekuja na kwangu. Basi tulia utulie. Wewe ukoje wewe? Sasa kwa taarifa yako, wewe malaya wako akitoto kidogo usolizika wewe, unaonifanya mimi kaa sina akili, nimekuta mnatongozana, unajifanya kwamba eti uko namuelekeza njia. Hizi habari zinamfikia mkeo. Na umemwaga mboga na mwaga ugali. Ili pembe la ng'ombe lisiojificha ili naenda kulifichua leo. Sasa subiri uone. Nenda vya watu mbwa wewe.
Makulusa, mbona Amina amekutia kibao? Kuna kitu umemfanyia? Eh? Sina kuuliza wewe Makulusa, mume wangu. Haiwezekani Amina akakutia kibao tu. Au kuna kosa umelifanya?
Mke wangu, naomba nikwambie ukweli. Kama nitakuwa nakosea, naomba nisamehe. Mke wangu, nakuapia sitakuogopa kwa kitu chochote. Naongea ukweli wangu kutoka moyoni kabisa. Na kama nitakuwa nakosea mke wangu, utanisamehe, maana mimi binadamu sijakamilika. Yaani sioni sababu ya kukuficha kitu chochote. Amina, sawa, mimi babake wa kambo, lakini mimi ni baba yake. Lakini sijui achukuliaje. Yaani mke wangu nimekutana naye pale, nikamwambia Amina, nimepata dokta ambaye dokta huyu hataweza kutusaidia wewe swala lako la kutoa mimba. Akanimwagia maji. Sasa namfuata nimwambie hivi, why? Kwa nini umemwagia maji? Nafika hapa sijaongea chochote, anipiga kibao.
Hivi Amina ana akili kweli? Eh? Ani umemtengenezea swala lake yeye, ananyanyua mkono na kutia kibao. Kweli? Sasa nisikize mume wangu. Hili swala nitalimaliza mimi. Subiri. Amina! Amina!
Ah, kula aleki. Ngoja nikashuhudia kwa sasa sitaka kumwambia vipi ukweli wote. Mke wangu, hebu njoo kwanza.
Amina. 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 Nimekuita mara hizi mara tatu. Amina, una mimba? Wewe wakumvulia nguo babako. Amina, wakumvulia nguo babako. Amina, umenitia fezea. Aibu. Hata mimi mwenyewe nisingeweza ndugu yangu. Au basi Amina, wakumvulia nguo babako. Unanivuruga, yani ninavyokuambia unanivuruga, unanivuruga. Ehe, wewe sasa na mbili kipaji anajua.
Asa unanisema, unanielekeza, mbona sana wewe unanivuruga?
Una roho hizi saba Amina. Una roho za paka. Wakumvulia kweli nguo babako. Udugu wangu umenitia fezea. Aibu naona mimi udugu wangu. Ehe. 32 kipaji anajua.
Hivi kwa akili yako nani atamwambia? Mimi naanzaje kumwambia na mimba wakati sijawahi hata kukutana naye kimwili?
Mama.
Eh?
Umeatimba ndugu yangu. Ndugu yangu. Ndugu yangu. Huyo 32 kipaji akijua umtaa wote utafukuwepo hivi. Yaani ni shebele shebele. Na akijua usije ukasema mimi ndio nimejua. Aka! Mimi sipo mtoto wa watu. Na kifua.